Mpaka kafikia mahali anaozeana Ayuba alayhi salatu wassalam. Katika riwaya kwamba alisibika Ayubu miaka 16, nyingine 18. Watu wake aliobaki nao wachache katika familia yake wanamwambia Ayubu, muombe Mola wako sasa. Watu wanasema mjini huko mitaani huko, kama huyu ana Mungu wa kweli, mbona misiba ni hii? Ayubu anasema ni muombe Mungu wakati Allah huyu amenipa afya 70 ama miaka 70 biduni masala, pasi na kumwomba afya hiyo. Allah alinipa afya yake bure 70 sana, miaka 70 shekhe. Leo ninapata matatizo ya miaka 16 18, naona haya kumwambia Allah nipe afya. Sisi leo tumepatwa afya miaka mingi mpaka mtu ajipiga kifua, bana, mimi na miaka 10 sijui na hospitali. Si tuko namna hiyo? Na wangapi ndugu zetu, wangapi sisi hata tushawahi kutamka kwamba mimi nina miaka 15 sijawahi kutazama mlango wa nini? Yeye hajatembelea wagonjwa wala hajapelekwa huko. Miaka 15, miaka 20. Huu mwili wangu bwana haujui sindano miaka 20. Lakini mwili huu utakaposibiwa siku tatu nne, anakufuru miaka 20 aliyopata afya. Asabr inda sadamati al-ula, Muislamu anataka kuwa na subra wakati wa pigo la kwanza, awe na subra ili apate njia muafaka ya kutatua tatizo lake. Kisha Mtume anasema lau ya'lamu nnas, lau watu wangelikuwa wanafahamu ma fi suqumi wa jazaihi, zile ajri na thawabu anazozipata na kuzichuma mwanadamu wakati wa magonjwa yake na malalamiko ya maumivu. Ahabba an yakuna saqiman, angependelea kubakia mgonjwa hata yalqa Allah azza wa jalla, mpaka kutana Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Ayuba alayhi salatu wassalam alipokuwa ameugua miaka yote hii, ilipofikia kipindi sasa anataka kumwomba Allah shifa na afya, hebu tuangalie usulubi aliyotumia, tuangalie njia aliyoitumia. Leo mtu anafika ustadhi bana, alipofika sasa, kwani huyu Mungu ataka tukufuru? Ati anaona kusema hivi ndio Allah ataogopa kwa mbinguni ampatie afya. Anaona kisha tamka matamko haya ya kipuzi ndio pale Allah ataharakisha kumpatia afya. Ustadhi, ninaswali, ninaleta istighfari, ninasomewa, kwani huyu Mungu yataka nini? Subhanallah, Malik al-Quddus. Yaani eti Allah anataka nini? Anataka sisi tukufuru ama anataka nini? Umwangalia mtu, tumwanzie wapi? Lakini Ayub anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Rabb, e Mola wangu, e Mola wangu, anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. E Allah, e mlezi wangu, amenigusa shetani. Haya matatizo nayo mpaka sasa natoka mabuu hapa, amenigusa shetani benusbin, kwa magonjwa, wa adhabu, na mateso ya maumivu anayopata. Hebu tuitazame hii dua, ujue hapo anatoka mabuu mpaka ametolewa kwenye mji anaokaa, amepelekwa msituni kando na watu, asije kaambukiza watu maradhi hayo. Kwa hivyo kuwekwa kando, kule kufanywa watu quarantine wakawekwa kando kwa sababu ya maradhi yale kuwepo miaka iliyotangulia. Yalimtokea haya Ayuba alayhi salatu wassalam, ametolewa ndani ya nyumba yake kapelekwa kavu msituni huko asije kaambukiza watu. Lakini pamoja na yote haya anasema kumwambia Allah, anni masani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Allah, shaitani amenigusa mimi kwa magonjwa haya niliyokuwa nayo na mateso ya maumivu ninayopata.
Allah akamwambia urkudhu birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Ebu Ayub, pamoja na yote hayo kwamba umekwisha, umeshaozeana, umebaki mifupa, lakini hebu piga mguu wako hapo kwenye maji, piga mguu wako chini, patakuwa maji hapo, patakuwa na maji. Maji hayo baridun mughtasalun baridun, ni maji baridi masafi utakayooga na utakayokunywa. Kwa nini Allah anampatia shifa mja wake kupitia maji? Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tumejalia katika kila jambo, kila kitu, kila kiungo, kila kitu katika viumbe vinapata uzima kutumia maji. Kwa hiyo tunatakiwa tupende maji, tuoge kwa wingi na tunywe maji sana. Leo mtu anajipiga kifua, bana, mimi kila sipendi kunywa maji hapo kwa hapo, na kinywa maji mtu yafanya kugusa ukuta moja basi. Lakini ukienda hospitalini kunywa glasi 8 kwa siku, kwa uchache glasi 8. Glasi 8 kwa uchache. Leo tunapata wengi matatizo ya figo kwa sababu ya uchache wa matumizi ya nini? Ya maji. Lakini tiba kubwa ya figo ni unywaji wa kutosha wa maji. Tiba kubwa. Kwa hiyo Muislamu anywe maji kwa wingi. Kwanza alinde figo zake, pili anawirishe ngozi yake, na vile vile anawirishe mfumo mzima wa nguvu za kiume. Tatizo hili. Ayuba alayhi salatu wasalam, Allah anamwambia maji haya, piga mguu wako, utakoga na utakunywa. Aya nyingine Allah akimzungumzia Ayuba anasema anni masani yadhur, Mwenyezi Mungu, yamenigusa madhara. Sio kwamba bwana watakaje, kwani ni kufuru ndipo? Yamenigusa madhara. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni yule mwenye huruma na unawarehemu wanaohitaji huruma yako. Hapa ni kipindi cha 16 mpaka 18 kwa riwaya zilizokuja. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Muislam anatakiwa ama tabibu anatakiwa pamoja na yule aliyesibika awe na akida ya Kiislamu ambayo ni sharti ya kwanza, awe na ilmu, alilmu sharia, awe na elimu ya sheria, nayo ni kuifahamu akida yake na imani yake, ili aweze kuichunga juu ya Dajjal. Dajjal ni watu ambao wanakuja na uzushi na uongo kwenye masala ya tiba. Hao ni Dajjal. Au mushawidhin, watu wa viini macho, kama wale waganga wa kuzuza, vile ni viini macho, wengi ni viini macho. Jambo anakuja nalo mwenyewe, kisha anatufanyia sisi uchawi wa macho tusione, atuonyeshe vioja. Kwa hiyo Mtume sallama hadhara an-nabiyya atba'ahu atba'ihi, akawahofisha na kutahadharisha mtume wafuasi wake min alhidati anha, kuikwepa imani yao wakati wa matatizo, au tarki sabiliha, ama kuiacha njia yake. Hapa ilipofika sasa, mwacha mila ni mtumwa. Hapa lazima kuna mkono wa mtu, tuende tukaangaliziwe. Kama bayana annahu la najat, kama alivyobainisha mtume ya kwamba hakuna mafanikio li ahadin, kwa yeyote katika Uislamu, biduni aqidati tauhid, pasi na imani sahihi ya Kiislamu ya la ilaha illa Allah, hakuna mafanikio. Yani eti unasali lakini nyumbani kumejaa mashuka mashetani. Yani eti unasali lakini umejaza maanzima na mahirizi matalasimu. Yani eti unaswali lakini mafingo ya kila kona, kuna fingo ndani ya nyumba, kuna fingo katika mbele ya mlango wa nyumba, kuna fingo sijui mlango wa nyuma, yani kote kote kuna walinzi wamewekwa. Hii hatari shekhi.
Hatari. Imani hizo na maisha hayo yanatutoa kwenye imani sahihi, na tukifa na imani hizo ambazo kwamba ni fasida, tunakwenda kukosa mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni lazima Muislamu aage dunia akiwa imani yake ni barabara safi, haina chochote katika ushirikina. La najata li ahadin biduni aqidati tauhid. Mtume akahofisha kabisa kwamba hakuna mafanikio basi na imani iliyokuwa safi, al-khalisa an-naqiya, iliyokuwa khalisi safi, kama hadhara min al-furqati wal-ikhtilafi, kama alivyotahadharisha juu ya mgawanyiko na ikhtilafu mbalimbali. Mtume katahadharisha mifarakano, katahadharisha ikhtilafu, kwamba watu wawe ni umma mmoja. Fi asli al-usul, tena katika msingi wa misingi Waislamu wawe na imani moja kwenye msingi wa misingi. Msingi wa misingi ni upi? La ilaha illa Allah. Watu hapo wasiwe na vinjia njia hapo, wagawanyane kwenye mwezi na nyota huko, kwenye kuswali swali huko huko, wagawanyane kwamba sitafunga leo, sitafunga kesho, wagawanyane huko. Lakini tukirudi kwenye la ilaha illa Allah iwe nini? Iwe moja. Pasiwe kwamba sisi tunakita mafingo na tunaswali, wengine hawakiti na wanaswali. Sote tu hatutegemei mafingo, sote tu hatuna mahesabu marohani na masubiani. Imani iwe safi. Leo mtu amejaza mijipete, huku ana nyekundu, huku ana maji bahari, huku chapa cha msikiti, huku cha ndovu, huku za Mtume kama ziko wapi? Nabii Muhammad alayhi salatu wasallam zake ziko wapi? Kwamba Mtume alikufa akaacha chapa cha msikiti kwenye pete. Mtume alikufa alikuwa na pete lake la subiani. Mtume alipokufa alikuwa na pete yake la jini simba. Zipo? Je, mashuka? Imani hii tumeibeba wapi? Sasa kwenye masala mazima ya kiimani na akida, tuwe sote tuko kwenye mpaka mmoja sote, lakini tukigawanyana kwenye jambo hili tufahamu ya kwamba hakuna mafanikio mbele ya Allah pasi na imani hiyo. Anasema wal ikhtilafi fi asli al-usuli binisbati ad-dini, binisbati lid-dini al-islami, kwa munasibu wa dini ya Kiislamu lazima kwenye msingi wa misingi ambayo ni la ilaha illa Allah iwe salama kabisa. Hapo pasingie dosari hapo, kwa sababu tukifa na la ilaha illa Allah safi isiyokuwa na shirki yoyote, hata mtu akaenda jahannam kwa dhambi zingine, ipo siku atatoka. Hakuna atakayebakia motoni milele hali ya kuwa kalima yake iko safi, hakuna. Hadithi sasa zipo. Hakuna atakayeishi na kubakia ndani ya jahannam ila al-abad, milele, aliyakuwa kifuani mwake kuna mithqalu dharra, kuna uzani wa punje ndogo kwenye ya imani ambayo haina ushirikina, haubaki motoni hata kwa chuma vipi. Sasa hapo ndio tunatakiwa tupachunge kweli na tuhakikishe tunatafuta mambo ya kuikamilisha imani hiyo. Mambo yenyewe wakaweka wanachuoni shurutu takmili la ilaha illa Allah wa sihhatiha saba. Wakaweka wanachuoni masharti saba ya kukamilika kwa la ilaha illa Allah na kusihi kwake. Muislamu ayafahamu masharti haya, aishi nayo, apate ukamilifu wa imani yake. Sio wakati wake wazungumzia sasa hivi. Mtume akasema iftaraqat alyahudu ala 71 firqatin, waligawanyika Mayahudi. Nikimalizia kwa hadithi hii, Mtume anasema walitofautiana, waligawanyika makundi makundi Mayahudi, makundi 71. Kulluhum fi nar, makundi yote hayo ya Mayahudi yatakuwa makundi ya motoni, illa wahidatun, isipokuwa kundi moja peke yake. Bimaana haya makundi 71, makundi 70 kati ya Mayahudi ndio motoni, kundi moja pekee katika Mayahudi ndio kundi la wapi? La peponi. Mtume akasema hivyo. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqatin, Kisha Mtume akasema nao wamegawanyika manasara, ambao kwa neno la wazi wakasema Wakristo, lakini hakuna dini inayoitwa Kristo. Dini iliyopo ni unasara, dini ya Isa alayhi salatu wassalam, ambaye ni Yesu, dini yake ni unasara. Kweli jina la Ukristo ni lao na maandiko hayo. Kwa hiyo Mtume akasema imegawanyika dini ya kinasara kwa makundi 72, kulluha fi nar, makundi haya yote ya manasara yako motoni, illa firqatun wahidatun, isipokuwa kundi moja kati ya hilo 72. Bimaana 71 katika hayo makundi ya kinasara, kundi moja peke yake ndio tenda wapi? Janna. Na tukirudi hapa kwa manasara na Mayahudi, Mtume akasema la yusma'u bi, hakuna atakayesikilizwa wala kusikika baada ya mimi Muhammad kutumilizwa na kuja na kalimatul wahida, kalimatu la ilaha illallah. Hakuna atakayesikilizwa kwa dini yake, hakuna atakayesikika kwa Allah kwa mfumo wake wa kiibada baada ya Uislamu na dini ya Muhammad kufundishwa, Yahudiyan wala Nasrani, mtu akabakia kwenye Uyahudi wala Ukristo wala Unasara ama Ukristo, illa kana min ashabi nar, isipokuwa huyu atakuwa wapi? Ni motoni. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zetu wale katika binadamu tunawaita katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya haki, dini ya mbinguni, dini ya manabii. Dini ya manabii wote ni dini ya Kiislamu. Hata kama manahij na syllabus zitakuwa tofauti, lakini mfumo wao, barabara yao ni la ilaha illa Allah, watu kusalimu amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufata mafunzo ya mtume wao. Na mtume wa dunia hii ikabakia wa mwisho ni Muhammad alayhi salatu wasalam. Kisha mtume akasema wasataftariku ummati, na utakuja kugawanyika umma wangu huu uliobakia, utakuja kugawanyika umma huu ila 73 firqatin, kwenye makundi 73. Kwa Mayahudi 71, Manasara 72, Waislamu 73 makundi. Kulluhum fi nar, makundi yote hayo katika hayo makundi 73 yote tumesema motoni, illa wahidatun, isipokuwa kundi moja. Bimaana makundi 72 ya Waislamu yataenda motoni, kundi moja la Waislamu litaenda wapi? Peponi. Wa fi riwaya, na katika hadithi ya mariwaya au mapokezi mengine, qalu ya Rasulullah, masahaba akasema, e mtume wa Allah, e mtume wa Allah, manil firqatu najia, ni kundi lipi ambalo litaokoka katika 73? Ni kundi gani la Waislamu ambalo litapata usalama? Na masahaba kama Mtume, makundi haya 73 ya Rasulullah, unasema yataenda motoni isipokuwa kundi moja, isipokuwa kundi moja, basi ni lipi ambalo litaokoka hilo kundi? Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana ala mithli ma ana alayhi, lile kundi ambalo litakuwa kwenye mfano wa yale ambayo kwamba niko nayo mimi wa ashabi, lile kundi ambalo litakuwa kwenye mfano wa yale ambayo niko nayo mimi alyauma, siku hii ya leo, wa ashabi, na masahaba zangu, bimaana lile kundi ambalo litafuata mfumo wangu huu na mafunzo ya masahaba wangu wale walioyabeba kutoka kwangu, wale watakaofuata mwenendo wangu huu ambao niko nao mimi na masahaba wangu, hilo ndilo kundi litakalokuwa linafanya nini? Limefaulu. Kwa watukufu wa Islam, sisi kama ummati Muhammad tunatakiwa ibada zetu, maisha yetu, miondoko yetu, harakati zetu zote za kimaisha ziwe ni harakati ambazo zinaambatana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ni kuvaa, tuvae Mtume aliyofundisha. Ikiwa ni kula, tule aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ni kwenda chooni na msalani, tuende huko kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ni kusali, tusali swala aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ikiwa ni funga, iwe ni funga aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kama ni kufungua, tufungue kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume yuko ndani ya mji wa Madina, anakuja Ali bin Abi Talib na masahaba wengineo kutoka sehemu nyingine ya mji nje ya Madina, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ali anakuja, wao kule washasali Eid wamefuturu, wanakuja ni mchana ndani ya mji wa Madina, watu wamefunga ndani ya Madina, hakuona mwezi na Mtume yuko ndani. Ali amwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi tuliona mwezi huko jana, hata leo tumeswali Eid huko. Mtume akamwambia Bilal, Bilal njoo waadhinie watu wafungue, tutaswali kesho. Waambie watu wafungue, tutaswali wapi? Kesho. Ni leo sasa muda ushakwenda mchana huu, lakini watu wafungue funga zao, tutaswali Eid wapi? Kesho. Leo sisi watu wanapiga takbira uwanjani pale, wengine wanapita wamefunga jeuri. Watu wanafunga Arafa, imefika Arafa, mahujaji wa kwenye viwanja vya Arafa, Muislamu wa Kwale, Muislamu wa Mombasa na Pwani na Kenya mzima anasema hatujaona mwezi. Siku zetu sisi tuko siku ya 8, Arafa yetu kesho. Jeuri. Bimaana hata mtume angekuwepo huko Maka sasa hivi tungefanya hivyo? No. Sasa hivi ingelikuwa yule anayetangaza masala kule kwamba Arafa tushafika, sasa tuko kwenye Arafa. Ukiwasha runinga yako unaona watu wako kwenye Arafa, kwa sababu alhamdulillah sasa hivi tuna vifaa. Mtu hata anawasha runinga yake anawaona ndugu zake Waislamu wako kwenye viwanja vya nini kwa macho yake, lakini anasema Arafa yake ni kesho. Si hatari hiyo? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ikhtilafati matali, kwa sababu eti kuna tofauti ya matokeo ya mwezi, kuna utofauti wa masiku. Lakini kumbuka, kama sisi hapa tuko adhuhuri Kwale, kule Maka na wako adhuhuri, na kama tumepishana ni dakika chache tu, nusu saa, ni saa moja. Ama shekhe, tunapishana watu wa Maka kwa siku nzima. Na wale ambao sisi tumeswali dhuhuri hapa na kule kwenye Kaaba wameswali dhuhuri ambao ni Maka, lakini wao wako usingizini, wakiamka watasema saa yao wataswali dhuhuri yao, watakuwa na Arafa yao sawa, lakini wanatofautiana nini? Siku. Kuna nchi zinatofautiana siku nzima zipo, na nchi hizi zimezama kwenye nchi za Europe sana, lakini nchi ambazo zimezunguka Uislamu wengi hazina tatizo hili, wameshatuma saa kidogo kidogo. Fuatilia dira ya ulimwengu na map ya dunia utaona na utofauti wa matalii na masala ya jua na mwezi, utayaona haya. Zama huko utapata nchi nyingi ambazo zimepishana na mji wa Maka kwa masaa masiku nzima, siku mbili, ni nchi za huko mwisho mwisho wa dunia. Lakini nchi ambazo zimejaa Waislamu wengi wanaohitajia kumwabudu Mungu wa haki wako kwenye nini? Wanaendana kwa karibu kabisa na masaa ya wapi? Ya Maka. Kwa watukufu Waislamu, tuache propaganda na siasa za kimrengo kwamba mimi bana, sisi ni kesho, sisi ni kesho, sisi tuangalie kwamba ibada tunafanyia Allah na ni juu ya nafsi zetu wenyewe. Ni juu ya nafsi zetu wenyewe. Kwa hivyo ukitengeneza imani yako safi ni kwa ajili yako mwenyewe. Lakini ukisema sisi imani yetu ni batili, basi. Kwa watukufu Waislamu, inshallah taala, cha msingi ambacho kinahitajika sisi Waislamu ni kwamba tunatakiwa tuwe na elimu ya kisheria. Elimu itakayokuguide wewe juu ya kumcha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Elimu itakayokudefend juu ya kuangukia kwenye masala ya giza la ushirikina. Elimu itakayokuelekeza kwenye kuhifadhi ibada zako. Elimu hii ni wajibu. Ama alilmu alkhas lilmualij, elimu maalum ya tabibu ni kwa yule atakayejihusisha na masala ya nini? Ya tiba. Ndio ajifundisha masala hayo. Ama sisi sote Waislamu lazima tuisome elimu itakayotuelekeza sisi kwenye kumwabudu nani? Allah, na kuhifadhi imani zetu, ili ukienda kwa tabibu uhakikisha tabibu unayemwendea hakutoka kwenye Uislamu wako. Sasa ndugu zangu, ukimwendea shekhe wako, alimu wako kukutibu, hakikisha hakutoka kwenye nini? Kwenye barabara ya la ilaha illa Allah. Leo tunaagizwa kuku mweusi, kuku sijui wa mili mitatu, kuku sijui wa green, Ukishafika pale achinjwe kuku, achiliwa arukeruke. Atakakoelekea huko alianguka sana, huku ndo kuna asidi wako. Hata kama umeelekeza msikitini, asidi wako ni imamu, si ndio? Amerukaruka akifanya hivyo, ameelekeza kibla hapo. Kuna swalisha nani? Si ni imamu? Kumbe huyu imamu si mtu mzuri huyu. So hivyo Islam, Mwenyezi Mungu anasema qul innamal ghaibu lillah, sema Muhammad, mambo yote ya siri ni ya Allah. Ilmu hii ya mambo yaliyojificha ni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa sisi tunatafuta mambo yaliyojificha kupitia kuku aliyochinjwa akarukaruka, alafu kuku huyu anamchukua anamtupa huko kwake ndani. Sasa huyu kuku anatuambia kuna asidi wetu au sitamla? Mbona hatuagizi kule greens kwamba sasa huyu mgonjwa wetu mtafutieni greens, ale greens kwa wingi huyu. Aitishe kuku, aitishe mbuzi, alafu vyote vinabaki kwake. Vyote vinabaki wapi? Kwake. Hatari. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa haya mengi machache, Allah atuongoze, atuonyeshe haki tuweze kuifuata. Allah tuhifadhi na hasadi za majini na hasadi za wanga na binadamu. Allah tulinde na matatizo ya mashaitani na matatizo ya masi na uchawi. Allah tupe ulinzi uliokamilika na tuhifadhie jamii zetu na ndugu zetu na bibi zetu na watoto wetu, na tupatie taufiki ya kutamka la ilaha illallah wakati wa maumivu ya kifo. Allah samehe watu wetu waliokufa chini ya la ilaha illallah, wazazi wetu na jamaa zetu na Waislamu wote kwa jumla. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.